Mimi nitabaki kuwa mashine ya kusaga na kukoboa. Akaja mtu mmoja aishapitwa na wakati, anasema wataniletea mahindi ya nyumbani mimi. Amefanya nini kwenye hii kata ambacho anaweza kutulingishia kwamba yeye amefanya? Sisi tunadili na shida za watu. Sisi hatumwabudu mtu. Hata nikikosea mimi niambiwe, hapa umekosea, pita njia hii.
Ongea baba.
Wewe unamgombea mbunge, watu wamebomolewa nyumba, hata kuwapa pole. Wote mliobomolewa nyumba pale chini, aliwahi kuja kuwapa pole?
Hapana.
Alafu huku anasema yeye ni mbunge wa watu, anakuja kutudanganya uongo na ukweli kwenye misiba ili tumuunge mkono. Kuna Ng'ombe, kuna Ndemba, mwaka huu ameula wachuya, hatumungi mkono na wala tarehe 29 haendi kupata kura za Wanaitezi, kwa sababu tulipopata matatizo alibaki huko Dodoma akasema yeye hayamuhusu. Kuna haja gani ya kuwa na kiongozi wa namna hiyo? Leo hii anatembea anasema nimejenga majengo mazuri pale Igawilo. Niwaulize kitu kimoja, hospitali ya Igawilo, wote hapa sisi ni wazazi, tuna watoto, tunazaa, tumefika pale. Mama zangu mnaenda leba na wengine tukiumwa tunaenda pale. Majengo mazuri ndio yanayotoa huduma. Si ni ujinga? Mtu afikirie, unasema nimejenga majengo mazuri, kituo cha afya Igawilo kuna majengo mazuri. Ukienda pale huduma mbovu, watu wanafia koridoni, ndio unakuja kutuambia sisi umejenga majengo mazuri. Sikaboreshe huduma, watu wapone, waende pale watu wahudumiwe, huduma ziwe bora, weka misaada pale, ndio tukuone wa maana kwamba haya majengo uliyoyajenga yamefanya kazi na huduma zinaeleweka. Lakini unakuja kutudanganya huku umeshinda kufanya kazi, unatuambia mimi nimejenga majengo mazuri. Si ukajenge kwako. Sisi tunachotaka pale ni watu wakienda wapokelewe, wapate huduma, wagonjwa, kina mama wajawazito wasifie koridoni, ndio tunachokitaka. Lakini unakuja kutudanganya, si majengo yanatusaidia nini? Niwaambie wana Uyole, tarehe 29 msifanye makosa. Kanipeni kula za ndio, mimi hapa nikapate kuwa mbunge wenu ili nikawatumikie na kuwatetea, na mimi nitawagusa wote, vijana, wanawake, kina mama, wazee, kwa sababu nazijua changamoto zinazokabili na sisi tunaziishi. Leo hii anakuja anapita huko mtaani, we anajisema sema, we nimejenga madarasa mazuri. Tunashukuru umeleta umejenga hayo madarasa, okay, tufanye umejenga, lakini una wanafunzi 300, zero ziko 100, kuna faida gani? Tengeneza miundombinu ya kufundisha, wawezeshe walimu wapate bonus, wajitume kama private wanavyojituma. Sisi ndio uje utuambie hicho cha msingi kwamba umekifanya. Wanaitezi na Wanauyole, tarehe 29 msifanye makosa. Kampeni kula za ndio, mashine ya kusaga na kukoboa. Kaangalie ili komwe, kaangalie hiki kipara, kaangalie kapu chama cha wananchi, nenda kapige kula za ndio. Na nawaambieni hakuna atakayeiba kura zangu, kwa sababu nawajua, ninajijua mimi, wala sitishiki. Hayupo mtu anaweza kututisha. Hii ni nchi ya kwetu sote. La mwisho, huwezi kujenga nyumba, huwezi kuleta maendeleo kwenye jamii iliyogawanyika. Huyu anasema lake, huyu anasema lake. Hata ndani ya nyumba baba na mama kama wana maelewano, hakuna maendeleo. Leo hii tunazungumza ni miezi 6 Mdude ametekwa, haonekani aliko. Na mbunge aliyemaliza muda wake ni sehemu ya ulinzi katika jamii ambayo yeye anaiongoza. Mke wa Mdude ni mjane, ana mtoto mdogo, lakini kiongozi wako amenyamaza kimya, mwananchi wake ametekwa, yeye amenyamaza kimya, hata kuongelea haongelei. Hivi hata hizo barabara ukijenga, nani atapita kwenye hizo barabara wakati watu wako wanatekwa wanakufa? Nani atakayepita? Nawaambieni, mimi nikiwa mbunge nitaenda kuiunganisha jamii ya Uyole iwe kitu kimoja, tuzungumze lugha moja, na hata kama tunapanga mambo ya maendeleo tupange kwa pamoja. Kama ni Wanaitezi tukubaliane kwa wakati huu Itezi tunataka nini, tufanye nini na kwa wakati gani, Ili tupate maendeleo. Mtoto wa Mabula ametekwa juzi, kauawa kikatili yule mtoto pale Nane Nane, amechomwa moto. Mbunge wenu mmemwona ameenda kumpa pole Mabula. Unamtakaje kiongozi wa namna hiyo, mwenye roho mbaya ya namna hiyo? Na yeye ni mwanamke ana uzazi, vile anavyoumia Mabula na yeye ndiye takiwa aumie, kwa sababu yule mtoto ameuliwa kwenye jimbo analoliongoza. Nawaambieni wana Uyole, mimi lengo langu ili tupate maendeleo, tukazungumze lugha moja, tuseme kitu kimoja, tusibaguane kwa vyama, itikadi wala dini. Zile nyumba zilizobomolewa pale wataenda kulipwa fidia, na wale wote mlionyang'anywa vile viwanja mtaenda kulipwa stahiki zenu. Nitaanzisha mazungumzo upya na walionunua, kwa sababu mimi siendi kupiga dili, naenda kuwatumikia. Nasema hivi nina maana kwa sababu najua kila kitu kilichofanyika mahali pale. Najua jinsi wananchi wa Itezi walivyonyanyasika na kata zingine. Naelewa. Na niwaambie, kama hamtonichagua tarehe 29 kwa hawa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wamewaletea, basi mtegemee na hivyo vilabu kitawekwa kiwanda hapa. Aminini maneno yangu, nawaambia na nina uhakika mtakuja kuuza, mtakosa hadi sehemu ya kufanyia biashara. Nawaambia wanaitezi, Itezi mara nyingi mmekuwa mnapiga majizi mali hapa. Kwani uongo? Ofisi ya kata si watu walichukua milioni 200 pa. Aliyeirudisha ile ofisi ya kata pale ni nani? Si ni mimi? Mpaka watu wakasema huyu mtoto atakufa, na mimi nikasema mimi ni Daudi, sitakufa, nitaishi ili nije niwatumikie wana Uyole. Na ofisi ya kata ikabaki pale, wakaenda kwa mkuu wa wilaya, wakaenda kwa mkuu wa mkoa, wakakaa uongo na ukweli. Kidume nikatuna, nikapambana na ofisi imebaki pale. Ndiyo maana ya mashine ya kusaga na kukoboa. Sio wengine wanakuja kuwadanganya, hawana kitu wanachoweza kuwafanyia wanaitezi. Nawaambia tarehe 29 msifanye makosa, kampeni kura nyingi za ndio, Ibrahim Mwakwama akapate kwa mbunge wa jimbo la Uyole. Wanaitezi, nawaambia ni ukweli. Mlioko mitandaoni, hata kile kituo cha afya aliyeziomba hela ni mimi hapa za kumalizia. Japo zile huduma zinazotolewa pale siriziki nazo, kwa sababu nimekuwa sehemu ya kutafuta zile hela za kumalizia ile zahanati mnayoiona pale. Kwa ninachoongea nina uhakika. Aje Kidume aseme mimi ndo niliomba zile pesa. Naombeni tarehe 29 msifanye makosa. Nipeni kura za ndio. Mimi hapa niwe mbunge wenu, alafu mtaona nini nitakachowatendea na nini nitakachowalipa. Nipeni imani, nitawalipa maendeleo, kwa sababu mimi mnaweza kunionya. Mimi sitapita na ving'ola humu barabarani. Yaani unamtafuta mbunge wako ambaye wewe ndo bosi wake, ambaye wewe ndo unamchagua, unamtafuta kwa tochi, si ujinga? Sisi tulimchagua ili awe mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kipindi cha wilaya haijagawanywa. Sisi tumemtuma kawe mbunge IPU. Sisi tumemtuma kawe spika. Huo spika wake unatusaidia nini? Si wote hapa tuko tunapigwa na vumbi hapa. Au IPU sisi inatusaidia nini? Tena niwaambie, mkifanya makosa tarehe 29 mtajuta. Mtajuta wana Uyole. Mimi ni Daudi. Na kwa kumalizia, mama zangu, msiponichagua tarehe 25, wakipita hao wa kijani, hivi vibanda mtaviondoa, mtakuja kukumbuka haya maneno. Mungu awabariki sana. Tuendelee kuipambania nchi na kuiombea amani. Tarehe 29 mkapige kura za ndio kwa Ibrahim Mwakwama na mgombea udiwani Erasto Juma Swalo, tukapate kuwawakilisha. Na uzuri sisi sote ni watoto wenu, tumetoka hapa hapa, mnatujua vizuri. Hakuna atakayetekwa wala kura yako haitaibiwa. Sisi tutabanana na ni wanaume, hakuna anaweza kututisha mjini hapa. Tuendelee kupambana. Mungu awabariki sana, asante sana.
Itezi, wakati ndio sasa. Nimesimama kwa wivu mkubwa wa kata ya Itezi. Na kwa nini nimegombea? Kata Itezi naifahamu, nafahamu mipaka yake, nafahamu changamoto zake na makorongo yote yaliyopo Itezi na alama zote za Itezi ninazifahamu. Wala hamjanivuta kutoka Nane Nane kwamba njoo kugombea hapa. Hapana, Itezi naifahamu brother. Hivyo tusitishiane. Nimewaambia wawaache wanaitezi wote wakatie maamuzi sawasawa na mapenzi yao wenyewe, sawasawa na muktadha wa Itezi, ili atakayepita waseme naam, huyu ndiye tuliyemkusudia. Si swala la kuja hapo ho, sina maneno mengi, mimi mtendaji tu, sijui na watendaji tunao. Tunahitaji mwakilishi wa kata Itezi, tunahitaji msemaji wa kata Itezi, tunahitaji mtu anayezijua changamoto za Itezi. Huyo ndio tunayemtaka. Si unaibuka tu kwamba mimi sio msemaji, mimi tuombe tu rehema. Hapana, kuna siku ya rehema na kuna siku ya kuomba kura kwa wananchi.
Sema baba wewe.
Leo niko hapa naomba kura kwa wananchi wa kata ya Itezi,
Ni humu tu baba wewe.
nikianzia Itezi Magharibi. Sauti hii inaonekana ni ya kawaida, lakini ninaamini Itezi Magharibi inawafikia. Nikija Mwasote, nikija Gombe, nikija Gombe Kaskazini, nikija Iviziri, nikija Miza na viwanja vipya, kwa kuwa naifahamu Itezi, nawaambieni wanaitezi, niaminini, nitaenda kuwalipa maendeleo. Hata msihangaike, niaminini nami nitawalipa. Kwa Itezi hii, wale wote wenye visima vya maji Itezi hii, waliochimba visima vya maji Itezi hii, kama ingekuwa ni sauti yangu, kama ningekuwa na mamlaka, nilitamani wasogee hapa mbele waombewe, maana wametuokoa sana Gombe. Ingawa tunalipa zile shilingi mia mia, lakini watu hao wametuokoa sana Gombe. Watu hao wametuokoa sana Itezi.
Ni kweli huo na ni uongo?
Lazima tuwathamini. Nimesimama na tamani nijue kwa nini maji hayapo Itezi, kwa nini maji hayatoki Itezi? Na asili ya maji hayachagui kwa kwenda, maji yanaongozwa kwa kwenda. Nani anazuia Itezi maji yasije? Natamani niende nikawaulizie wana Itezi, nikaulize Gombe, nikaulize Itezi Magharibi, nikaulize Mwasote na Gombe Kaskazini, kwa nini maji hayatoki hapa? Nikiwa kama diwani mtarajiwa, na waheshimu sana watu waliochimba visima hawa, wametuheshimisha sana na wake zetu majumbani mwetu. Tunachota maji tunatoa zile shilingi 100, lakini inaumiza brother.
Sema baba, sema.
Naombeni mnitume niende nikaulize shida ni nini.